Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama una roho ndogo, ukisikiliza hii barua ya Dogo Aslay lazima chozi lidondoke. Habari na karibu katika chaneli yako. Kama kawaida, tunakuletea updates mara kwa mara pale zinapojitokeza. Hii ni barua aliyoiandika Dogo Aslay kwa mama yake mzazi ambaye kwa sasa ni marehemu. Nikukumbushe kusubscribe katika chaneli yako hii kama bado hujafanya hivyo, ili uzidi kupata updates mara kwa mara pale zinapojitokeza. Kama tayari, basi nikukumbushe kushare, kulike na kucomment. Barua kwa mama. Jina langu ni Aslay Isiak. Jina hili alinipa mama yangu mwenyewe Bimoza. Kutokana na maisha niliyopita ya muziki, wengi wananifahamu kwa jina la Aslay. Barua kwa mama yangu kipenzi pamoja na mashabiki zangu. Hello mama, najua unanisikia mwanao. Tangu uondoke life is so complicated kuliko nilivyodhania. Kila kitu kwangu tabu. Nakosa sana ushauri wako na natamani kuongea nawe japo hata siku moja, lakini nafahamu kwa mapenzi ya Mola haiwezekani, na kuombea kila laheri huko ulipo. Japo kwa sasa nimepata kibinti pacha wako, jina lake nimemuita Moza. I wish ungemuona, mnafanana sana. Kuna kitu mama nataka kukugusia juu ya ndoto yangu. Bado sana natamani kuwa msanii mkubwa kama kaka zangu na dada zangu walionitangulia kwenye muziki. Ndoto niliyokuwa na kusimulia kila wakati tukila chakula cha jioni. Mama, kila kukicha wananirushia mawe nisifike niendapo. Mawe yote mama nimeyaokota najengea barabara nifike niendapo. Hakuna wa kunifuta mimi machozi yangu, nalia kilio cha mtu mzima, maumivu ya ndani kwa ndani. Juzi nilitamani kupigia simu nikuambie alionisibu mwanao. Namba yako haipatikani, labda umeweka call busy. Unaniombea dua njema. Nimwambie nani yanayonisibu ndani ya moyo wangu juu ya mziki wangu na maisha yangu? Mashabiki wangu ndio wananipa ujasiri wa kupambana na kukomaa hivyo hivyo. Sikufaidika na kile nilichokifanya kwa zaidi ya miaka 15. Hata mimi ukiniuliza ilikuwaje nakosa cha kukujibu, maana nataka tukae kikao cha dharura tuone ilikuwaje. I feel inferior, najihisi mnyonge, nawaza nitaanzia wapi. I just feel hopeless and more hopeless day by day. I don't know, kila ninachokishika panageuka mwiba mchungu kwangu. Natamani kujua kama unafahamu na nyanyaswa kisa muziki wangu. Kiukweli mama, siwezi kulalamika sana, maana hata wakati napokuwa mpweke mashabiki zangu huniliwaza kwa kusapoti kazi zangu, wamekuwa ndiyo faraja yangu. Ndio wananifanya niwe jasiri na kuwatengenezea muziki mzuri kila kukicha. Sometimes nikiwaza mwanangu ataishije na familia nitaitunza vipi bila muziki. Natamani utanijibu basi hata ndotoni mama, kwa barua yangu utaipokea. Nimekukumbuka sana mwanao Aslay, nakupenda mama. Hiyo ndio ilikuwa barua fupi ya Aslay kwa marehemu mama yake, akimwambia shida anazopitia kwenye muziki. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujasubscribe katika channel hii ili uzidi kupata updates mara kwa mara pale zinapojitokeza. Lakini pia kama tayari umeshafanya hivyo, basi la kufanya ni kushare, kulike na kucomment video hizi ili uwe updated mara kwa mara. Asante na karibu tena.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.